From gang on this one.
Yes, karibuni brothers and sisters, you are now in the presence of the Tujibebe Gang. So popote pale ambapo upo, chukua kinywaji chako kunywa, kama una popcorn, tafuna, umeshanielewa, and get ready to experience the Tujibebe.
Talk Show.
Attention, attention. All girls to the playground. Tushapiga msuli, sasa ni time ya kujisikia vizuri. Tufurahi kwa pamoja, no bullying. It's girl power. The future is female, yo. Kuwa mtoto wa kike ni raha, kucheza kwa pamoja ni furaha, bila kubaguana, na tunavyopendana balaa, tunasaidiana, tunafaulu sana, tunang'aa, tunaenjoy kushikamana, hatugombani, tunapatana, kwenye masomo tunabebana, na tunacheka wote, ndo maana tunasimama wote, twende cheza, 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 cheza. Dance, ruka, enjoy, panda mzuka, vibe, changamka, ukichoka nesa nesa, dance, ruka ruka, panda mzuka, vibe, changamka, nesa nesa.
The future is female. The future is female. Girl, you are powerful. Girl, you are powerful. Oh, the future is female. The future is female. Yeah. Girl, you are powerful.
Dance, ruka, enjoy, panda mzuka, vibe, changamka, ukichoka nesa nesa, dance, ruka ruka, panda mzuka, vibe, changamka, nesa nesa. It's girl power. The future is female, yo.
Yo!
Eh bana, ogopa matapeli, hiyo ndo Tujibebe Talk Show.
Yes.
Eh bana, noma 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 kinoma noma. Eh bana, hii ndo the place to be by the way ni hapa, au sio?
Amazing dance, yeah? Oh yeah, for real.
Kwa mabinti wote na vijana wote ambao watutizama.
Yes, yes.
Acha nikwambie kitu kimoja, ndio sema kuvuna madini, asikwambie mtu kitu, au sio? Ni kitu kizuri ni kwamba hapa ni kwa watu wanaojitambua, unajua ile elimu ya afya ya uzazi unaitambua, lakini pia kizuri zaidi tunaruhusu kushare na mwenzio, right?
Yes, of course, Kennedy. Na kiukweli kabisa lengo letu hapa ni kwa ajili ya mwisho wa siku tuweze kung'ara katika kila hatua, na kiukweli kabisa tuone ni jinsi gani ambavyo mabinti vijana wa Kitanzania tuko hapa tuweze kujifunza codes mbalimbali, tupeane hizo codes, lakini pia tuweze kuambiana, kumbushana, lakini pia tujue changamoto mbalimbali ambazo zitatufanya tung'are kwenye kila hatua, na kubwa kabisa tujue kabisa katika upande wa afya ya uzazi na ukuaji wa kimwili ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tujifunze kila siku.
You right? Yeah. Sure. Kabisa. Noma kabisa mami. Tunamruhusu ambaye anatutizama sasa hivi atusogelee Tujibebe. Namna gani unafanya kama uko offline, kuna namba inapita kwenye screen yako hapo, unaweza ukaitizama hiyo namba, lakini pia kama uko online unaweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ambayo majina yanapita hapa chini. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye simu yako tata tata faster nini, check pale to follow, unapata madini zaidi. Na kizuri zaidi ni kwamba pale ambapo unahitaji kuongea na wataalamu wa afya, tunatoa hiyo namba inapita kwenye screen yako hapo. Hiyo namba unapiga ni bure. Una changamoto yote ya afya, ongea nao watakusaidia, you know?
Nice one. So amazing. Na kama ambavyo unajua ndo kwanza tunaanza, na kwa kwanza inabidi tuangalie some moments, tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunakutana na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ukuaji wa kimwili, lakini pia afya ya uzazi.
Yes.
Na kikubwa zaidi hapa itabidi tushirikishane kidogo.
Okay.
Umeona, tushirikishane kidogo, tuangalie moments za wenzetu na tuweze kujua ni hatua ipi kati ya hizi ulishawahi kupitia na njia gani ambazo zilikufanya wewe ukavuka.
Yeah.
So let's check some moments.
Ndiyo, ninyi ni washindi, ila nahuzunika kuwa sitoweza kushuhudia mkitwaa ushindi.
Hii asa kwa nini jamani kocha nyi?
Kwa nini kocha?
Kwa hiyo unamaanisha hautokuwa kocha wetu tena?
Yaani sitokuwepo kwa muda fulani.
Jamani, sasa kwa nini?
Hautokuwepo kwa muda gani? Je, utarudi tena? Na vipi kuhusu timu yako?
Kweli? Unaondokaje wakati tuko karibu na nusu fainali? Wewe si ni mwana Tujibebe mwenzetu?
Okay. Moja kati ya moment ambazo zimeruka, najua hapa ndani pia kuna watu wanaweza wakashare na sisi kwa upande wao.
Yeah.
We hii moment ilikukuta vipi? Uliivuka vipi?
Tumaini yangu
Nimepitia vikwazo vingi sana. Changamoto, mikutuo, harakati, unajua harakati za pale na pale mtaani. Babu yangu alipofariki nilipata shida sana, haso kubwa nyingi sana zilinikuta. Unaona? Ila kuna mtu alitokea anaitwa Manizuda, akanisupport, akanichukua, akanikalisha mtaani, akaniambia, akanikalisha chini, ni mtu mzima, mimi ni mtoto. Sababu kuna vitu amepitia kabla yangu mimi.
Okay.
Akanikalisha chini, akanielekeza, unaonaje mdogo wangu ukifanya hiki kitakuwa hivi. Na mimi nilikuwa na feelings zangu za mawazo kutokana na babu yangu, mimi ndoto zangu nilikuwa ni mwanajeshi yani. Niwe soja. So unajua. Akanikalisha, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa kipaji kikubwa sana ambacho mimi mwenyewe sikukitegemea. Hapa nilipo najua kutengeneza dread, najua kumwanzisha mtu lasi, chochote kile najua kutengeneza lasi, chochote najua.
Kutengeneza rasta ni rasta.
Las.
Rasta.
Ah, ndo.
Hadi hapo uliposuka hivyo najua hivyo.
Oh. Basi ushapata, una hela yako hapo Kennedy.
Ah, umetisha, umetisha.
Wow. Umepata wateja tayari.
Oh, kabisa. Next moment.
Furaha yote ikaharibika Sara alipokuja mbio mbio kunifunga sweta lake. Akasema nimejichafua sketi yangu. Yaani, sikuamini kama ilikuwa inanitokea. Nani mwingine ameona? Je, marafiki zangu watanifikiriaje? Na Sara ataweza kuitunzia siri yangu? Ninaona aibu kwa sababu ya yote yaliyotokea. Nilijikuta nashindwa kwenda na marafiki zangu kwenye tamasha.
We, moja kati ya moment zilikuwa wanasema moment kuntu.
Ya sana, na ilikuwa ni moment ambayo kiukweli kupitia episode hizi ambazo ziliruka on radio ya drama series ya Tujibebe, kila mtu alikuwa anashikwa na huruma kila anapomsikia Jojo akiwa ana raha, anawaza aibu kwamba watu watamuonaje na vitu kama hivyo.
Yeah. Sure. Kweli kabisa.
So kwa wana Tujibebe, yes, ilishawahi kukutana na changamoto yoyote kama hii na ulivuka vipi?
Ambao tuko nao hapa.
Hali kama hii ilishawahi kunitokea, lakini maeneo ya shule ambapo ni wanafunzi wengi na ni wengi sana ambao wanakuangalia. Kwa hali ilivyonitokea mimi binafsi nilijisikia vibaya, sababu kila mtu anakufikiria jinsi yeye anavyojua. Huenda akakufikiria wewe ni mchafu au kivyovyote. Lakini niliweza kusaidiwa na mtu binafsi, aliweza kunibadilishia nguo yake akanipa nivae, lakini baada ya hapo niliweza kumbadilishia. Kwa hali ile ilinifanya kidogo shuleni nijisikie aibu, ni takriban wiki nzima, japo ilikuwa ni hali ya kawaida lakini sio nzuri kwa msichana. Japo nilikuwa najiamini, lakini tukio kama hilo likitokea binafsi huwezi kujiamini, kwa sababu unajijua kabisa kila mtu anakuwa anafikiria yeye jinsi anavyojua na kila mtu anakutafakari yeye anavyokuona. Kwa hali hiyo lakini nilijitumaini na nikaweza kufanikiwa, lakini mpaka sasa hivi naamini kuwa kila mtu ambaye anapitia hali hiyo sio kama amekusudia, ila ni bahati mbaya. Na katika bahati mbaya tusichekane, ila tuambiane ukweli, kwa sababu mwanamke mwenzako anapokuwa kachafuka, yeye ndo anaonekana kachafuka, lakini kwa jamii nyingine ya shuleni au maeneo mengine tofauti ni tunaonekana wanawake wote au wasichana wote. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa.
Asante sana kwa experience yako.
Nice.
Naamini pia wengine lazima wajifunze kupitia kwa wengine, si ndio?
Yeah, kabisa.
Eh bana, much love kwa wote ambao wameshare moments zao. Wameshare na sisi kile ambacho umekiona kwenye zile moment ambazo zimepita hapo. Of course hizi ni zile moment ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye drama series.
Kennedy, umesema moment.
Na moment ni karibia na moment, au sio?
Nimependa moment. Yeah.
Moment ambayo ilikuwa inapatikana kwenye drama series ya Tujibebe, umeona? Kama ulimiss hapa kwenye screen yetu utaona kuna platform hapo zipo, ingia kwenye moja hapo unaweza ukasikiliza drama series mwa mwi, yani mwanzo mwisho.
Mwisho. Yo, mimi naweza kusema kwamba ndo kwanza kumekucha baada ya kucheki some moments na nini now tumekuwa blessed na binti wa Kitanzania, our very own, ambaye ndo kwanza na miaka 28 tu, lakini ninavyokuambia Kennedy tayari alishafungulia dunia mabinti mbalimbali kiuchumi, kielimu na vitu vingine vingi sana.
We. Wow. Yeah.
Sasa kama ungependa, kama una maswali yako unataka kuuliza, kuna vingi unataka kuvijua kutoka kwa Lydia Charles, andika swali lako fupi, tukirudi Lydia Charles atajibu.
Tumesimama twajipenda kwa vitendo, oh smile. Dada nawe waweza, yeah.
Pata dozi kamili, kasindano kadogo tu, ya kwanza leo, ya pili baada ya miezi 6 tu. Chanjo ya HPV ndiyo habari ya mjini, tena ni salama, haina madhara, ni bure, waweza kuipata hata shule au kituo cha huduma ya afya.
Saratani ya mlango wa uzazi hapana. Amsha, jiunge nasi bwana. Sisi mabinti, sisi ni wana, tufanyeje? Tuzilinde afya nazo dreams kwa chanjo.
Kuhusu chanjo ya HPV inayotolewa bure kwa mabinti wote wenye miaka 14. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo.
Kama sisi tunaweza, na wewe unaweza.
Yo, in case ndo kama unajiunga na sisi sahihi, ni Tujibebe Talk Show na tayari tuko na Lydia Charles. Huyu ni founder wa Her Initiative.
Wewe.
Umeona hatuko na mtu mdogo hata kidogo, ingawa ukimwangalia kimwili chake kidogo, lakini si mtu mdogo hata kidogo.
Siku hizi wenye hela siku hizi sio mpaka yani uko tu mdogo lakini mkubwa.
Yes. Sasa yeye ndo tuko naye hapa na tutajifunza vitu vingi sana kutoka kwako Lydia, ambavyo kwako wewe vimekuwa msaada mkubwa sana kung'ara katika kila hatua.
Yep.
Yes, lakini pia kutoka kwenye ile humble beginnings na zile changamoto za umaskini hadi sasa hivi wewe umekuwa ni champion. Yaani umekuwa ni champion kabisa kwenye uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Kwa hiyo karibu sana.
I'm excited.
Lydia, wapo vijana wengi sana ambao wanatutazama saa hii hapa kwenye Tujibebe Talk Show na bado wanapambana kujaribu kutoka, watoboe, watoke kwenye umaskini na kila kitu. Kitu ambacho wewe umejaribu na ukaweza, tunakuona huyu hapa, uko hapo, shining girl. Nini kimekuwa msaada kwako kupambana na kulifanikisha hili?
Asante sana. Kwanza najisikia vizuri kuwa katika Tujibebe, brand kubwa.
You know.
Tujibebe gang.
Yeah, nafurahi pia kuwa hapa kuweza kushare experience yangu na naona, I see my friends. Inakuwaje? Yes. So, mimi labda naweza tu nikasema kwamba kila mtu ana safari yake na njia za kutumia ni nyingi, lakini nachoamini kwamba kila mtu ana ndoto. Si ndio? Yeah, kila mtu ana ndoto. Na naamini hata vijana wanaoangalia leo pia wana ndoto. We mami una ndoto, Kennedy ana ndoto. Cha kwanza ambacho mimi nilifanya ni kuamini ndoto yangu. Unajua mara nyingi tunaambiwa jiamini, believe in yourself, lakini kuna kuanza kuiamini ile ndoto kwa sababu una jukumu la kuiweka katika uhalisia ili wengine wakuamini. Mimi kama watu wengine, kuna marafiki, majirani, ndugu ambao mwanzo hawaelewi ndoto yako. Na unatakiwa ufahamu kwamba hawana wajibu wa kukuelewa. Wewe ndo una wajibu wa kuiamini ndoto yako na kuiweka kwenye uhalisia. Kwa mimi hicho ndo nilichokifanya, kwamba niliamini kwamba natamani kuweza kutatua changamoto zangu mimi na changamoto za wasichana wenzangu, kwa sababu nilikuwa naona namna ambavyo wanaathirika kiumasikini. So cha kwanza ni kujiamini, cha pili ni bidii. Unajua wanasema ukifanya kazi kwa bidii hauwezi kupoteza. Inaweza ikachelewa kuja lakini itakuja. Kuweka bidii katika kile unachokifanya. Na wakati mwingine usiangalie mazingira yako. Unajua unaweza kuwa unaweka bidii, yani unapambana, labda unataka kuwa mchoraji, unataka kuwa mtangazaji, lakini unaona vitu haviendi. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia una nini. Mimi siku zote naangalia hivyo. Je, niko shule, hakuna vitabu, hakuna lab, kitu gani naweza kufanya ambacho kinaweza kunisaidia? Au kuna neno ambalo linatumika sana, wanasema badilisha changamoto zako kuwa fursa. Kwa hiyo kile ambacho unaona hakipo, achana nacho, kitu gani ambacho unacho? Ya, na cha tatu ambacho ni very very important, jiandae kwa hivi vitu vitatu. Cha kwanza disappointment au kukatishwa tamaa na watu wako wa karibu na watu ambao sio wa karibu. Cha pili kufeli. Yaani hiyo ndoto unataka kuiona labda utafeli mara 7, 10, 100 mpaka ije kwa kwenye uhalisia. Na cha tatu jiandae kwa maumivu. Yaani kuna neno wanasema kuna grief before greatness. Yaani kwamba kuna maumivu kabla ya ukuu. So jiandae na hivyo. Wakati mwingine tunamuona mami, tunamuona Kennedy, big people, lakini behind the scene
Bwana.
Mambo ni mengi.
kuna maumivu, kuna
Yeah. Yes.
Yuko sahihi.
disappointment na kuna kufeli. So yeah, mimi nadhani hizo ndo tips ambazo nimezitumia katika hatua yangu ya kila siku hadi kufika hapa nilipo.
Wow.
Amazing, amazing.
Wow, I love it, I love it.
Yeah.
Nimependa sana hizo tips tatu ambazo ujiandae kwa maumivu, jiandae kufeli, jiandae kukatishwa tamaa, ni vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku. Kwamba una hiyo ndoto yako kubwa lakini mpaka kuifikia lazima utadondoka hapo kama mara 7 hivi 8.
Kabisa. Kuna shughuli.
Sana.
Okay, mami.
Yeah.
Oh yeah.
Na maswali pia kutokea kwa washikaji zetu ambao tuko nao studio hapa, wanatujibebe wenzetu. Sasa hapa sijui la nani la nani, acha tufanye hivi kama ushaikuonaga bahati nasibu mtu anaondoka na gari. Tena. Okay, naomba nisome hii hapa. Anaitwa Faizo. Anasema ulifanyaje fanyaje mpaka ukafika hatua uliopo sasa?
Okay. So mimi ninachoweza kusema kwa kupitia story yangu, Mimi nilianza kwa udogo pale nilipo. Mimi nimeanza safari yangu nikiwa form 5 na form 6, kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo nilianza pale nilipo ambapo nilianza kuota. Na safari ya mafanikio ni ndefu. Kwa hiyo imagine kuanzia niko kidato cha 5 mpaka nimemaliza chuo, nimeanza kufanya kazi. Ni miaka mingi sasa ambayo imepita. Kwa hiyo nilianza kwa udogo pale nilipo. Start where you are. Chochote unachohisi unaweza kufanya. Mimi nimefanya vitu nikiwa shule. Kwa hiyo kama uko shule au uko chuo, kuna vitu ambavyo unaweza ukapangilia. Muda wako wa ziada unafanya nini kufikia ndoto yako. Let's say you want to be a lawyer. Unasoma masomo ya sheria. Kitu gani kingine unafanya cha ziada unajua ambacho kinaweza kukusaidia kujifunza? Kwa hiyo kufika nilipo, start where you are with what you have. Na angalia nini ambacho unataka. Usitamani kuwa na picha ambayo iko vizuri. Usitamani picha hiyo nzuri, yani kwamba yeye nimetoka nimeenda Tujibebe tayari show, hata kama unatangaza huko huko shule kwenye vipindi vya club kuwa MC.
Yeah.
So start where you are, unaendelea kuwa bora kila siku.
Naomba nichukue mmoja wa mwisho, anaitwa Ezra, anasema katika kuhakikisha mtoto wa kike kila hatua ni changamoto, ipi kubwa uliwahi kukumbana nayo mpaka ukatamani kuacha? I think unaweza ukashare tu kwa ufupi kwa sababu unajua umeongea nyingi.
Experience.
Yeah.
Okay, kuna experience ambazo tunaendelea kukutana nazo, na hii sasa hivi kuna masuala mengi sana ya ukatili wa kijinsia na yanaanzia shuleni, kazini. Changamoto kubwa ni pale ambapo unajikuta kwamba labda una uwezo, una vigezo vya kufanya kitu na kufikia, lakini unatakiwa uuze nafsi yako kwa ajili ya kupata. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wasichana.
Okay.
Either uko darasani, uko shule, ni mwalimu, ni ndugu, ni kaka, mtu yeyote ambaye ana power, ana nguvu katika hiyo. Hiyo ni changamoto ambayo nimekutana nayo sana na bado unaendelea kukutana nayo kila siku.
Kila siku. Yeah.
Si mchezo.
Nadhani ni changamoto ngumu, lakini inarudi kwanza kule niliposema kwanza, know yourself and value yourself, know where you want to be. Yani hakuna binadamu ambaye atakublokia baraka yako. Just know that. Yani hakuna. Yani mlango huu ukifunga mwingine utafungua. Kwa hiyo usi compromise maisha yako au kuachilia kesho yako kubwa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Kama ni mazingira ambayo unaweza kucontrol, control. Huwezi, move on, utakutana na mtu mwingine. Lakini pia tujifunze kudili na hivi vitu. Sasa hivi kuna sheria nyingi, kuna watu wanafuatilia mambo kama haya. Kwa report, kwa sababu kama wewe umekuwa victim leo, kesho atakuwa victim mwingine. Kwa hiyo bora utafute wapi nani anashughulikia haya mambo. Kuna mtu anafanya 1 2 3 4 5. Kwa at least unakuwa umejilinda wewe, lakini pia umelinda wengine. But yeah, don't trade yourself for anything.
Thank you.
Oh my gosh, makofi.
Yeah.
Yo.
Oh, I wish yani energy vibe,
Impate kila mtoto wa kike, kila kijana huko.
kila mtoto wa kike impate hapo ulipo. Kama wewe ni binti na unatuangalia saa hii, hebu ichukue hii. I'm pretty sure miezi miwili mitatu utakuwa ni Lydia mwingine kabisa ambaye tutakuwa tuna na zaidi pamoja na wanatujibebe.
Na zaidi.
Lydia, asante sana kwa time yako.
Thank you so much. Yeah.
Tunashukuru sana kwa kutupitisha kwenye safari yako yote ambayo imejaa changamoto, lakini pia imejaa matokeo mazuri sana, lakini pia elimu kuwakwamua mabinti vijana wa Tanzania kiuchumi ni kitu kikubwa sana.
Yes.
Yeah.
Okay, the fun continues, guys.
Asante sana.
Na Tujibebe Talk Show. Next up tutakuwa na one of the coolest medical doctor jamani kuwahi kutokea hapa Tanzania.
Noma.
So don't go nowhere. We'll be back.
Tupaze sauti zetu, dunia itusikie. Binti tuna haki zetu, nafasi mtupatie. Na hapo baadaye natamani kuja kuwa msanii mkubwa. Wasikubali kukatishwa tamaa kabisa, wapambane, wasimamie malengo yao, wataweza. Na sio makaka zetu, fursa mwagaie. Wanawake tunaweza pale tunapowezeshwa.
Yo, brothers and sisters, we back again. Na tayari tuko na our very, very own, the coolest doctor. Umeona, medicine doctor, lakini lazima niseme, maana Kennedy nikisema tu daktari anaweza akajua daktari wake.
Coolest doctor.
Medicine doctor, our very own Tujibebe doctor, namzungumzia Dr. Lili. Karibu sana Dr. Lili, na kiukweli kabisa mengi yanaongelewa sana huko mitandaoni, lakini mengi sana yanazungumziwa huko kwenye mitaa yetu, na kubwa zaidi kuhusiana na afya ya uzazi.
Sure.
Na sisi kama wanatujibebe gang, kiukweli hatutaki wewe ambao unatuangalia na wanatujibebe ambao tuko nao hapa ndani muwe na mmeelewa eh?
Yeah. Mpotee. Haturuhusu upotee kwa kifupi.
Haturuhusu mpotee, tunataka tuwe wote kwenye level sawa. Kwa hiyo tuko very very excited kuwa na Dr. Lili hapa na tunamkaribisha. Huyu ni mtaalamu wetu wa afya kabisa kutoka hapa hapa Tujibebe. Karibu sana kwenye Tujibebe Talk Show.
Asante sana mami na wanatujibebe wote, the Tujibebe Gang, kwa kunipa fursa hii ya kuja kutoa mwongozo kuhusu yapi ni ya kweli na yapi si ya kweli kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi.
Yes.
Kwa hiyo tutakachoenda kufanya kwa sasa, nataka mwelekeze macho yenu kwenye screen ambapo tutaenda kuonesha mitazamo, na nitataka nyinyi, kabla mimi sijatoa mwongozo kusema kama ni kweli ama si kweli, nataka kupata maoni kutoka kwenu. Mniambie, je, mitazamo tunayoiweka hapo ni fixed nikimaanisha si kweli, ama ni fact nikimaanisha ni kweli? Na baada ya hapo mimi nitafuata. Utakapotoa jibu useme ni kwa nini pia. Karibuni sana. Mazoezi yanasaidia kupunguza maumivu wakati wa period ama hedhi. Karibu.
Yes, mazoezi yanasaidia kupunguza maumivu wakati wa hedhi kwa sababu kwangu mimi ninavyofahamu na elimu ndogo ya kisayansi nilionayo ni kwamba mazoezi, unapofanya mazoezi unafanya mzunguko wa damu uwe rahisi. Kwa hiyo yanakuwa yanapunguza ile maumivu kwa sababu yanakuwepo kwa sababu ya damu inakuwa haizunguki vizuri.
Okay, asante sana. Mwingine?
Mimi naisema ni kweli mazoezi yanasaidia kupunguza maumivu wakati wa hedhi kwa sababu najua kwamba ukiwa unafanya mazoezi brain huwa inatoa hormone ambayo inaitwa endorphin, na kazi ya endorphin ni kuzuia au kublock pain receptors. Kwa obvious ukifanya mazoezi pain receptors itakuwa blocked and you won't feel pain.
Asanteni sana. Sasa sijui hata nasema nini tena. Asanteni sana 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 kwa kutoa majibu mazuri. Ni kweli kwamba mtu anapofanya mazoezi ana stimulate ubongo kutoa hormones. Kwa swag tunaziita the feel good hormones, yeah? Ni hormones hizo za beta endorphins ambazo kazi yake ni kuzuia maumivu hasa yale yanayosababishwa na hedhi. Basi tuendelee. Pedi za kutupa ni salama zaidi kuliko zile za kufua. Twende kazi.
Ni kweli, naweza nikasema hii ni fact kwa sababu pedi za kutupa ni salama zaidi kuliko zile za kufua. Ni kweli kwa sababu pedi za kutupa ni moja ya aina za pedi ambazo ni salama kwa mwanamke. Kwa nini? Kwanza, pedi bora zinabidi ziwe na uwezo wa kutokutoa unyevu unyevu, maji maji au damu pale mwanamke au mdada akiwa amevaa pedi. Na pia kwa ajili ya afya ya mwanamke ni nzuri kutumia zile za kutupa kuliko zile za kufua.
Okay, asante sana. Kuna mwingine mwenye majibu tofauti? Twende.
Mimi hapa naona ni fix kwa sababu hizi pedi za kuvaa na kutupa ni hatari, kwa sababu unaweza ukachukua ukaenda kutia kwenye kiroba paka, unaweza kutibua tibua, mtu anaweza akachukua akaenda kufanya chochote ili mradi afunge kizazi.
Si mchezo.
Jamani.
Si mchezo.
Mazito haya.
Kwa mwisho twende.
Okay, mimi nasema pedi za kutupa sio salama, lakini zile za kufua ni salama kwa sababu pedi za kutupa zimetengenezwa na chemicals na zina muda ambao unatakiwa usi-exceed kuvaa. Uki-exceed ndani ya huo muda unaruhusu wadudu wengine ambao ni hatari kuzalishwa wakati uko umevaa hiyo pedi. Kwa hiyo ni rahisi wewe mwenyewe kujisababishia magonjwa katika mfumo wako wa uzazi, lakini pedi za kufua hazina chemicals, so it's easy, you can wear them, unafua, unaiandaa vizuri.
Okay, safi sana.
Nice.
Niwashukuru wote kwa kutoa maoni yenu, na mimi nitaenda kutoa mtazamo wangu binafsi, lakini pia kama daktari, nadhani pedi zote ni salama kwa matumizi kulingana na uhitaji na mazingira ya mtu.
Kinachotakiwa kuzingatiwa sana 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 ni usafi na matumizi sahihi ya hizo pedi kabla, wakati na baada ya hedhi. Pia kwa hivi karibuni pedi za kufua zimekuwa zinatajwa sana kwa sababu ya namna ambavyo zina save cost, sawa? Pili, kwa wale watu ambao wana allergies na pedi za kutupa, wana uwezo wa kutumia za kufua bila kuwa na changamoto zozote za reactions. Na mwisho kabisa, tumesikia sana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, si ndio? Na yenyewe pia inakuwa hizi za kutupa, I mean za kufua zinatengeneza mazingira rafiki kwa mazingira zaidi. Asante sana. Twende. Ni lazima sauti kuwa nyororo na maziwa kukua kwa mabinti, wakati sauti ikiwa nzito na kifua kutanuka kwa wavulana pindi wanapopevuka. Twende kazi. Nataka nisikie kutoka kwa kijana hapa wa kiume.
Waone makaka.
Yeah?
Sauti nzito, vifua hivyo.
Kwangu mimi hiyo sio kweli, kwa sababu tuna homoni mbalimbali. Kuna mwingine anaweza akapevuka lakini sauti isibadilike. Mwingine mabinti matiti labda yasiwe makubwa. Kwa hiyo ni baadhi, hatuwezi tukajumuisha kwamba ni wote.
Ndio.
Yes.
Kweli, safi kabisa. Mwenye majibu tofauti?
Fresh.
Sawa, naona ndugu yangu hapa anatafuta vibe ya kuanza
Au anataka anaitafuta sauti nzito.
atafuta sauti nzito ya kuelezea. Lakini ni fix, sio lazima. Tuna mazingira tofauti pia ya ukuaji na vyakula tofauti tunavyokula, na inapelekea homoni tofauti na ukuaji wa aina tofauti tofauti.
Okay, asanteni sana kwa majibu yenu. Mko vizuri sana. Ni kweli hii ni fix. Sio lazima mabadiliko yote tunayoyataja ya balehe yampate kila mtu, na hakuna oda ya kwamba itaanza hiki itafuata hiki. So kile ambacho mtu anacho ndio hicho alichobarikiwa, sawa? Haimaanishi na wewe sasa uangalie ukuaji wa mwingine na kuhisi kama kuna changamoto zozote. So kutokuwa na sauti nyororo, kuwa na sauti nyororo, matiti kuongezeka au kuto kuongezeka ni maumbile ya mtu na kila mtu ametengenezwa kwa namna ya tofauti, ni kawaida, haimaanishi kama kuna changamoto zozote kiafya. Basi kwa kumalizia, Mami Kennedy na wote mnaoendelea kutufuatilia kwa muda huu, maisha ni mfano wa hichi kitu tunachoonyesha kwenye screen kwa sasa. Naomba mniambie mnaona kitu gani?
Kidoti cheusi.
Kidoti cheusi. Ni kweli wote tunakubali? Okay, kuna mtu anajibu la tofauti
Okay, mimi naona white space imezunguka kidoti cheusi kidogo. So the white space ni kubwa kuliko kidoti cheusi.
kidogo. Safi sana, nimependa ufikiriaji wako wa tofauti. Basi utagundua watu wengi huwa ukiweka hii karatasi, kitu cha kwanza kukiona huwa ni kidoti cheusi. Na hivyo imekuwa inatokea sana kwa sababu mtu ni rahisi kuangalia hicho kidoti cheusi, unasahau sehemu nyingine zote iliyobaki, hiyo nafasi nyingine kubwa yote iliyobaki ambayo unaweza ukafanyia vitu vingi sana. Na vivyo hivyo hutokea hata katika maisha yetu ya kila siku. Huwa tunaruhusu changamoto, makosa madogo au makosa machache yachukue attention yetu nyingi sana na kusahau kwamba tuna vitu vingine vingi vizuri vinaendelea katika maisha yetu. Hivyo ni muhimu tubadilishe mtazamo wetu na namna ambavyo tunaangalia changamoto zinazotokea katika maisha yetu. Hiyo itatusaidia kuweza kung'ara katika kila hatua.
Hatua.
Yes.
Yes, makofi kwa Dr. Lily.
Noma, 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 noma.
Amazing Dr. Lily, asante sana. Amazing sana kwa wanatujibebe, nimependa yani, oh my God.
Yes.
That's really
Nyinyi
Noma.
amazing.
Sema kuna upcoming doctor hapa mimi nakwambia.
miaka kama umeelewa. Oh, hongereni sana.
I appreciate you. Yeah.
Hongereni sana. It's a wrap for today kupitia Tujibebe Talk Show. Kiukweli kabisa tumeenjoy, tumekula madini, lakini tumekuwa entertained, tumepata dancing kali sana hapa leo. Umeona mambo yamekuwa mengi sana mazuri, matamu, madini kama yote. Sasa cha kufanya kwa wewe ambao unatuangalia hapo, usisahau kujisogeza karibu na mitandao yetu ya kijamii.
Yeah.
Tunatumia Tujibebe kote Facebook pamoja na Instagram.
For sure mami, na kitu kingine kizuri ni kwamba kwenye screen yako hapa kuna namba inapita. Save hiyo namba.
Muda wote ukiwa umetulia unataka kuzungumza na wataalamu wa afya, uko free bure kabisa, utaongea nao. Kuna changamoto unaona noma kumwambia sijui mami, labda rafiki yako, shosti yako, wewe wapigie, watakusaidia right away.
Alright, so Tujibebe Gang itarudi tena hapa na maujanja mengi zaidi next Wednesday saa 2 kamili usiku. Until then, it's your girl Mami Baby.
Kennedy the Remedy.